Katika umma wetu hunu ama asiri yetu hini, utamkuta shabab ama kijana wa Kiislamu hajui hata majina matatu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini ukimtajia kuhusu michezo ama vikosi vya mpira atakutajia majina ya wachezaji na mababa zao na namba zao, na anakutajia substitutions, ataweza kukutajia hata na wale reserve. Tumemsahau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tutapata vipi fathi ikiwa kama ni shabab ama ni kama Muislamu wa kisawasawa? Vipi unaacha kusoma sira ya Rasulullah ambayo kwamba ndani yake ndo kuna kila siri ya maisha ya mwanadamu, kujifunza kila namna alivyokuwa akiishi. Ndo mmoja anasema wawajibun fi haqqi dhi taklifi ma'rifatun bin nasabi sharifi Muhammadun mukhtaru min khairil arab abuhu Abdullahi Abdul Muttalib wa Hashimun Abdul Manaf wa Qusay kadha Kilabun Murratun Ka'bun Lu'ay wa Ghalibun Fihrun wa Malikun Nadar Kinanatun Khuzaimatun Kunda Nadar wa Ghalibun Fihrun wa Malikun Nadar Kinanatun Khuzaimatun Kunda Nadar. Kisha akimalizia mpaka ifike kwa Adnanu alladhi, ndio ikaishia kwa nasabi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila ambaye kwamba ana taklifu afahamu walau ile nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajue amezaliwa wapi, amekufia wapi, dawa yake ilikuwa vipi,